Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Drama News Star, na hii sio ya kukosa kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Hebana, leo namwongelea Mr. Saido Ntibazonkiza, ni moja ndani ya wacheza soka ambao wanazidi kutamba na umaarufu wao mkubwa duniani. Na hapa nakuletea baadhi ya team ama baadhi ya sehemu ambapo amesha enda kuonesha kipaji chake. Wacha moja kwa moja nianze na mwaka 2023 mpaka mwaka 2024. Saido Ntibazonkiza amechezea Simba hapo nchini Tanzania na mwaka 2022 mpaka kunako mwaka 2023 amechezea pia katika ligi ya Simba. Saido Ntibazonkiza aliendelea na harakati zake kunako mwaka 2022 mpaka mwaka 2023 amechezea katika timu inayoita Geita Gold hapo Tanzania. Mwaka 2021 na mwaka 2022 alichezea katika timu ya Young Africa Tanzania. Mwaka 2020 kunako mwaka 2021 alikuwa pia iko kwenye Young Africa. Kunako mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 Saido Ntibazonkiza amekuwa katika nchi yake, ama nikisema nchi iliyoonesha kipaji chake, hapa nikisema ni nchi yetu ya Burundi. Kunako mwaka 2019 na mwaka 2020 Saido Ntibazonkiza amekuwa akichezea nchi yake ya Burundi. Kunako mwaka 2017 Saido Ntibazonkiza amekuwa katika timu inayoitwa Kaisar huko Kazakhstan. Kunako mwaka 2015 na mwaka 2016 amechezea katika nchi ya France katika timu inaitwa Cannes. Mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 Saido Ntibazonkiza ameweza kupiga hatua na kuingia kwenye timu ya Turkey. Mwaka 2000 miaka kumradhi, mwaka 2013 na mwaka 2014 amechezea katika nchi ya Polonye na huku ni timu inayoita Cracovia. Mwaka 2013 na mwaka 2012 amekuwa katika timu hiyo pia mpaka mwaka 2009. Saido Ntibazonkiza mpaka mwaka 2010 amekuwa katika timu ya Peiba. Mwaka 2008 na mwaka 2009 Ntibazonkiza amekuwa pia iko Peiba. Kunako mwaka 2010, kunako mwaka 2007 mpaka mwaka 2008 amekuwa kwenye nchi ya Peiba. Mwaka 2004 na mwaka 2005 Saido Ntibazonkiza amekuwa kwenye Vitalo FC. Mwaka 2003 na mwaka 2004 ndiyo kipaji cha mchezaji huyo Saido Ntibazonkiza kimeweza kuibuka na kila mtu kuiona nyota yake. Ni mwanasoka mwenye pendekezo, ni mwanasoka ambaye tukisema baadhi ya vitu vingi ameshavifanya, basi ukimtaja Messi, hakika East Africa Saido Ntibazonkiza hawezi kosa kulitaja jina lake. Na hii imekwambia kwamba Saido Ntibazonkiza amesema kwamba ameiaga Intamba mu Rugamba baada ya kuelekea kujiendeleza huko nchini Tanzania, na huku akizitoa shukrani zake kwa kila yeyote ambaye ameweza kumpatia na shavu, kumpatia nafasi ya kuonesha kipaji chake. Ni kitu gani ambacho umekipata kwenye CV hii ya kwake Saido Ntibazonkiza? Tunakumbushia tena, hii list imekuja ili ionekane amechezea nchi ngapi. Saido Ntibazonkiza ni zaidi ya nchi tano ambayo ameshazitembelea na kuweza kuonesha kipaji chake. Basi hii ni Drama Star News kupitia YouTube channel yako. Make sure una subscribe Na kushare na comment yako. Unatamani kitu gani kitokee kwenye ndoto zako? Asante.